Unajua mama yangu amenituma amesema aki msaidie kwa unga kwa sababu alikuwa anapika sasa ile yenye alikuwa anapika ile ugali ikageuka ikakuwa maji maji. Nimemtumia tu unga akasiaga. Alafu akimaliza kusiaga atarudisha.
Sawa, haina shida. Unaweza tulia tu hapo nikuwekee.
Ah. Nini kinaendelea hapa?
Ni unga tu watoto wamekuja kuomba.
Unga. Si wewe nimekuwa na mama yako huko kwa kisiagi. Wewe si mama yako amekuwa kwa kisiagi saa kisiagi. Nimesiaga korokoro moja akasiaga korokoro moja. Kwani mnakula mara ngapi? Si saa 12 tuna saa hii saa 2. Eh? Mnakula mara ngapi? Ama mmetoboka?
Chanzi sana.
Na ni nini unakuja tena kuomba unga?
Hapana, ni vile tu mamangu alikuwa anapika. Sasa ile kupika ile unga ikaishia kwa na maji ilikuwa mingi. Sasa ile ingine ikabaki uchi uchi. Sasa akasema tu ukuje tu tumsaidie kidogo alafu akisiaga atarudisha.
Hapana bwana. Si nyinyi mko tu watatu. Wewe na kale katoto kadogo na mama yako.
Ni vile tu tumezoea kukula hiyo kiwango.
Ah, kwani nyinyi ndio mnakulanga tu kwa hiki kijiji, wengine hawakulangi? Eh? Nyinyi ndio mnakulanga tu kwa hiki kijiji?
Ingia.
Odi.
Karibu.
Nini inaendelea hapa?
Ah, wewe. Si nimekuona huko kwa kisiagi. Si umesiaga korokoro moja, mimi nikasiaga moja, nikakuacha ukiokota kuni ukienda kwako.
Sasa Baba Shante, si mtoto nimemwambia kuja aeleze niliweka nilisahau nikaweka maji mingi.
Kwani hao watoto, ona katoto kale katoto. Aka katoto kanaweza kula ugali kiasi gani? Ah, tuseme tu ukweli.
Kuja mama.
Aka katoto kanaweza kula ugali kiasi gani? Na huyu anakula ugali kiasi gani?
Unajua mtoto wangu anafanyanga kazi mingi sana. Kama leo asubuhi ametoka kulima eka moja. Lazima akule ugali.
Enga. Kama hiyo. Usiku wewe bwana wako simemwacha huko Nairobi huko anatembea tembea na warembo huko Wakamba na Wakikuyu.
Papa Jose, warembo wametoka wapi tena?
Wewe unataka kusema hujui? Eh? Si hata hivyo si anakutumianga pesa. Juzi amekutumia hapa pesa. Si umenunua badala ya kununua unga unanunua unga ya chapati, mnakula chapati mkisherehekea hapo kwa. Nimewasikia pale nikifyeka pale fence yangu na nikikatia ng'ombe yangu nyasi mkisherehekea huko. Mlituletea. Mlituletea.
Sasa wewe mbona kukuja kukula? Si hata ungekuja uombe hiyo nyama.
Lakini Baba Chantel, si wache tu waende na unga alafu watarudisha.
Hapana, hao watu wanakuzoea. Hao watu wacha usikuwe tu na karoho tu kakutoa. Hao watu wanakuzoea.
Nitarudisha unga yako. Lakini mimi siwezi kula ugali mbichi na wewe uko hapa. Baba Chantel, acha
Hamta tu kwani nyinyi ndio mnakulanga tu kwa hiki kijiji?
lazima tu mtoto wangu akule, nitarudisha hiyo unga.
Ah. Hata sitaki mambo yenu.
Amekuwekea unga.
Nyie endeni tu utarudisha.
Kuja mama twende. Baba
Asante.
Sawa, sawa.
Chantel, Mungu akubariki mpaka uparare.
Sawa, asante.
Wewe utajifanya Red Cross kwa hii kijiji. Yaani hao watu wanakuja tu hapa wanaomba unga, wewe una uko tu ndio hii chukueni chukueni. Nyinyi ndio mzuri.
Lakini si wamesema watarudisha.
Watarudisha nini? Si huyu mama ni mkora huyu. Unajuaje kama anaenda kuroga? Si amekuwa hapa na unga korokoro moja. Hii mimi sitakubali kwa hii kijiji. Si mzee wake ako huko Nairobi, unajua anafanya nini? Akikuja tu hivi wanapika chapati, hata hawezi ona ule anakusaidianga unga. Hata unauzi.